Hakuna mtu hapa Kilifi ambaye anapenda ama alipenda ODM kunishinda mimi. Ndojo sojo. Hakuna mtu aliuza Raila Odinga hapa Kilifi kunishinda mimi. Ndojo sojo. Lakini leo hii nataka niwaambie kwamba mbinu imegeuka na kuna sababu zake. Leo sikuja hapa kuuza ODM. Nimekuja hapa kuzika ODM. Leo sikuja hapa kuuza Raila Amolo Odinga. Leo nimekuja hapa kuzika Raila Amolo Odinga. Na nina sababu. Nina sababu. Kura ni maslahi. Marereni hamtarauka tarehe 9 mwezi wa 8 kwenda unda foleni kupiga na hamna sababu wala malengo. Mtafanya hivyo kwa sababu mna sababu na malengo ni kwa nini mnapiga kura yenyu. Mimi nataka niwapatie sababu chache tu ya kwa nini leo hii tumekuja hapa kwa mazishi ya chama cha ODM. Kwa nini tunazika chama cha ODM hivi leo? Ni kwa sababu ndani ya chama cha ODM hakuna malengo, hakuna maslahi ya Marereni, ya Magarini na Mpwani kwa jumla. Sisi tulipenda chama sana, lakini chama kilitukataa. Baada ya uchaguzi wa mwaka 2017 hapa Kilifi, Kilifi ilishinda hata Luo Nyanza kupenda chama cha ODM. Sisi tulishinda viti vingi vya ODM hapa Kilifi kushinda hata Luo Nyanza. Na wahenga wanasema chanda chema, chanda chema. Na kwa sababu tulishinda viti vingi kwa chama cha ODM, tulijua wazi kwamba hata madiwani maalum tutapatiwa kwa sababu tumefanya vyema. Lakini badala ya chama cha ODM kuzawadi wakazi wa Kilifi, wao wakapiga teke mkazi wa Kilifi. Badala ya chama kutupatia wabunge maalum ama MCAs maalum kutoka hapa hapa nyumbani, chama cha ODM kilifanya nini? Kilituletea watu kutoka nje kuchukua nafasi za Wakilifi. Ni hachi ino? Ino ni hachi. Je, ODM inapenda Kilifi? Je, ODM inapenda Marereni? Akina mama hawa walirauka kwenda piga chama cha ODM. Lakini baada ya kuchukua viti vyote hivyo, badala mama wa Marereni achaguliwe kama MCA maalum, baada mama wa Kilifi achaguliwe kama diwani maalum, chama kikachukua kina mama wa kutoka nje ya Kilifi hii, nominated MCAs. Ni dhambi gani mama wa Kilifi alifanyia chama cha ODM? Ni madhambi gani mama wa Marereni alifanyia chama cha ODM? Mpaka safari hii chama kinachukua mtu kutoka nje kutuletea hapa, na mama wa Kilifi, mama wa Marereni anateseka, ili hali wale kina mama wanakula mshahara jasho la mama wa Marereni. Ni hachi ino? Ino ni hachi. Mimi nashangaa leo hii naona mama wa Kilifi amevaa dera la orange. Nashangaa leo hii mama wa Marereni anasimama anasema kwamba mimi chama ni ODM. Ole wako. Ile madharau kina mama muonyeshwa na ODM hamfai kamwe hata siku moja, licha kuipigia kura hata kuitaja. Na kwa sababu ya madharau ambayo chama ya ODM ilionyesha mama zangu mimi waliofanya bidii na mimi, Tunataka tuambie leo tumekuja kuzika chama ya ODM hivi leo. Tutafanya kazi na chama ambacho kinaheshimu mama wa Marereni, mama wa Kilifi. Hiyo ndio sababu ya kwanza ya mimi kusema nimechoka na hii chama. Sababu ya pili, na imezungumzwa hapa, Raila alipokuja kwetu alisema kwamba yeye ni mtetezi wetu, akasema yeye ni mtetezi wa pwani. Lakini baada ya uchaguzi aliitwa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, wakapeana mikono, wanaita handshake. Si mliasikia mambo ya handshake? Wakala amani baina yake na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Ikawa sasa Raila ana nguvu zaidi ndani ya serikali ya Uhuru, asemalo lawa, akisema hiki kifanyike kinafanyika. Ana nguvu, ana nguvu ndani ya serikali. Lakini ya maajabu ni kwamba ni baada ya yeye kula amani na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ndipo Kilindi ama poti yetu ilihamishwa kutoka pwani kupelekwa Nairobi na Naivasha. Poti inaenda, Raila inailola. Ni mwehezi yuno. Vijana wetu wa pwani zaidi ya 7,000 wameregeshwa nyumbani kwa sababu utendakazi katika poti ya Mombasa imetolewa, imepelekwa Nairobi na Naivasha. Uhuru Kenyatta ameenda State House, Ikulu, kuwa na mkutano na Uhuru Kenyatta kuomba mambo ya nini? Ya maendeleo. Lakini la ajabu, wale wote ambao anawapeleka kwa Uhuru wote wanatoka sehemu moja, Luo Nyanza peke yake. Hii pwani unasema ni yako, angalau chukua watu wa pwani nao uwapeleke kwa Uhuru ili ukatuombee na sisi tupate kama wa pwani. Hata siku moja hajafanya. Safari ya kwanza wa kutoka sehemu moja, wa pili mara nne anapeleka watu kuomba mambo ya maendeleo, lakini wote wanaomba maendeleo kwenda wapi? Sehemu moja, hano pwani. Maana anasema hii ni bedroom yake hii. Hakuna siku hata moja Raila alienda kwa Uhuru na huruma ya watu wa pwani kwamba mimi nilipatiwa kura nyingi sana pwani, na kwa sababu na usemi na serikali leo hii nataka pwani angalau wafanyie hiki na hiki na hiki, hata zua mwe kazi nguvu yani.